Tanzania imepangwa katika kundi H katika michuano ama michezo ya kuwania kufuzu michuano ya AFCON 2025 ambayo itafanyika kule nchini Morocco. Na tayari tunafahamu michezo hiyo kalenda yake imekwisha tangazwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF, ambapo itachezwa mwezi Disemba hadi Januari, na sio mwezi Januari mpaka Februari ama mwezi wa sita mpaka wa saba kama ambavyo wengi walitarajia kwamba ingekuwa hivyo. Hii ni kutokana na ya FIFA kuwa busy. Sasa kocha wa timu ya taifa, Taifa Stars, Hemedi Morocco anazungumza nami kuhusiana na draw hii. Kocha Hemedi Morocco, karibu sana, tuambie unaionaje timu yetu ya taifa na unaonaje kundi letu, kundi H katika michuano hii ya AFCON?
Of course ni kundi gumu kwa sababu timu zote ambazo zinaenda kucheza AFCON hakuna kundi rahisi kwa ufupi. That's football iko hivyo, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri ni kundi gumu kama ambavyo makundi mengine yote hapo, sio? Swala la msingi ni kuhakikisha kwamba tunajipanga, tunafikiri ndio kitu cha msingi.
Unafikiri tunahitaji maandalizi ya aina gani, coach?
Hapo my experience, tunahitaji kujiandaa mapema, sio? Tunahitaji kujiandaa mapema kama ambavyo tulijiandaa ile miaka ambayo tumequalify au msimu uliopita ambao tuliweza qualify, kwa sababu all the time tunachelewa kutaka qualify. Mimi nafikiri mwaka huu tumeanza tuanze mapema ili tuhakikishe kwamba tunachukua tiketi ya qualify mapema, ndio kitu cha msingi, sio? Na tunahitaji maandalizi ya nguvu. Sasa nafikiri hakuna timu rahisi zisha kuingia kwenye stage kama hiyo, kama ambavyo nasema mwanzo, ni swala la kupambana tu.
Kwa jinsi tulivyopangwa, tumewekwa kwenye nafasi ya tatu. Hii inamaanisha angalau sasa hivi Tanzania kwenye viwango inazidi kupanda. Inakupa nguvu kiasi gani?
Wala jambo la furaha kuona kwamba tunapanda viwango vinapanda kwa FIFA, sio? Ni kitu cha furaha na naamini kwamba tukiendelea mbele zaidi vizuri tunaweza tukapanda zaidi. Kwa hivyo ni swala la kujipanga zaidi kuhakikisha tunaenda stage nyingi, tunaenda ya poti lingine zaidi. Tuko kwenye poti la tatu na tunapigana zaidi tuingie kwenye poti la pili na la kwanza.
Hatukuona ukimjumuisha Mbwana Samatta kwenye kikosi chako kilichopita. Pengine kuna tatizo lolote kwa Samatta?
Mimi nafikiri swala la Samatta ni kama lilivyo kwanza. Samatta bado mchezaji.